Ziwa unagiziwa hapa ndo Azam Complex, the home of theater, home of African Tanzanian football, and this is how we do it.
Vipi? Mm. Mm. Mm.
Ukija na kwata unachezeshwa segere unacheza, ukija wa segere unacheza kwata, yaani utakavyokuja ndo unavyopokewa. Hapa ndio Azam Football FC Complex.
Mm.
Mmewafanya nini?
Tumeshenyeta.
Kuna watu wanataka kutumbukia chini.
Kuna watu umeona leo tumefanya kiwanja chetu tumekitengeneza, tumewaonyesha watu muonekano mpya wa kiwanja chetu na bado marekebisho yanaendelea kutengenezwa.
Kama Bernabeu.
Tunafikiria tuwaombe KMC kama kuna uwezekano tutumie uwanja wao angalau majuma mawili hivi, wakati uwanja wetu unafanyiwa marekebisho, kwa sababu bado unafanyiwa marekebisho, simuona kama hivi, kwa
Nyie tena.
Mm.
sababu tunataka angalau uwanja uwe na muonekano mzuri zaidi wa viwanja vikubwa duniani.
Mm.
Kwa hiyo kama hapa hivi tutaongea na Mwakasungura Chukuchuku uzuri mwanangu, tutawasiliana mambo ya email sasa. Hapo zinaongea email kama tunaweza tukatumia uwanja huu angalau kwa wiki mbili au tatu, ukawa uwanja wetu wa nyumbani.
Na nyinyi mnataka kuungana nao.
Kwa sababu sisi ndio viwanja tulivyozoea vile. Umeona hii artificial turf, KMC pale artificial turf, kuna timu hazijazoea vile viwanja.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hawawezi kutuelewa sisi tunatafuta nini. Tungeweza kwenda uwanja mwingine ambao ni wa nyasi asili, lakini tunachagua kucheza kwenye viwanja ambavyo vinafanana na sisi.
Mm.
Kwa hiyo kama hapa hivi fresh, KMC pale fresh.
Na nyinyi hamchukui muda mrefu wala nini?
Kwa hiyo wategemee
Si hatuna muda mrefu, wiki tatu tununiane, wiki tatu
Wiki 3 au mwezi. Mm. Mnuniane vizuri.
Mnazima.
tutanuniana.
Tuanzie hapa 3-1 leo tumezishuhudia hapa. Chuma Idi Selemani Nado kaingiza kambani mara mbili, Faisal assist mbili. Hii vipi imekaa?
Sidhani kama kuna mtu ana mashaka na uwezo wa Idi Nado uwanjani, na leo amewa prove wrong watu wengi ambao walikuwa wanazungumza pengine pembeni kwamba kwa nini anakuwa favorite wa mwalimu kwenye kikosi cha kwanza.
Mm.
Mwalimu mwenyewe ni tactician wa mpira, anaujua mpira na amechungulia kwa jicho la mbali sana muda mrefu, akajua kwamba ni aina ya mchezaji ambaye anamhitaji kwenye timu yake. Asipofunga basi atamsaidia kuyatafuta hayo magoli, na ndio kitu ambacho amekifanya leo. Kwa hiyo okay, amepambana kwa nafasi yake na sisi tunamwombea kheri kwamba aendelee hivyo. Na taarifa njema ni kwamba Abdul Sopu naye ameanza mazoezi na senior team.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na hawa wachezaji wawili ambao ni wazawa nyumbani Tanzania, winga wawili hatari, alafu unaongezewa na kiboko yao kama Jibril Sila.
Mm.
Wa alaikum salam.
Mm.
Alafu anaitwa Jibril Baltazar Engonga Sila, zaka za kazi.
Batazali. Mm.
Engonga?
Engonga Sila, zaka za kazi. Yule ndo alisababisha ukaandikwa ule wimbo tamba pande zenu pande zetu amtambi. Huyo Amiri huyo. Amiri huyo.
Wakina nani wewe?
Huyo Amiri Juma huyo. Anaona wivu.
Kuna kina nani wanatamba pande zao?
Kuna watu huwa wanatamba, wanaongea sana, wanajua kwamba pengine wana timu za maana, lakini wanaongea hivyo mpaka wakutane na Azam Football Club afu wakutane na Baltazar Jibril Engonga Sila.
Mm. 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 Mm.
Mmefanikiwa kuwafunga JKT goli 3-1 hapa, lakini mechi iliyopita Simba walipata shida.
Walilazimishwa, usione haya kusema JKT walilazimishwa kupoteza mechi iliyopita.
Ah.
By the way, JKT sio timu ya kui-underestimate.
Mm.
Wana timu nzuri sana.
Mm.
They are very compact. Wakikaba wanakaba, wakishambulia wanashambulia. Nafikiri kama wangekuwa na tabia ile ya timu zingine za kishamba, ile ya kufunga goli alafu wakabaki hapa nyuma kwamba we ndo hili hili, ingekuwa mechi ngumu zaidi. Lakini kwa sababu wao walikuwa kwenye mchezo wao, walikuwa wanaamini kile ambacho wanakifanya wao kimbinu, waliamua kucheza. Na sisi uzuri bwana, alhamdulillah, ukicheza na sisi twacheza.
Mm.
Maana yake ukija na sisi twaja.
Mm.
Kwa hiyo sisi twaja, tumekuja, tumetwaja, alafu tumetwala.
Sio kama imekuwa rahisi sana mchezo wa
Ibwe saba
No, haikuwa rahisi.
leo, kwa sababu alitumia nguvu kubwa sana kule alipokuwa.
Wakati mwingine unajua no, hizo sababu za kiwaki. Mimi naitaga sababu za kiwaki. Yaani kwamba eti JKT amefunga leo kwa sababu alitumia nguvu kubwa kwenye mechi ile.
Mm.
Obvious unategemea nguvu aliyotumia kwenye mechi iliyopita ndio nguvu hiyo ambayo anatumia kwenye mechi hii. Kwa hiyo ilikuwa lazima balance kwamba nakwenda tit for tat mechi hii na mechi inayofuata mimi naenda kuweka ngadu ngadu. Fortunately pia kuna wachezaji ambao hatukuwaona kwenye mechi iliyopita kwenye timu yao, wamecheza kwenye mechi ya leo tena tough.
Mm.
Wamesema wamekutana na mfupa tu utafuniki, ni mgumu.
Mm.
Yaani leo iliandikwa tu wafi, iwe ni kwenye maji, iwe ni kwenye mafuta, iwe ni kwenye usingizi, iwe kwa malaria.
Ilikuwa ni lazima.
Yaani ilikuwa lazima tu leo wamwagike. Na tunamshukuru Mungu sisi kama timu tumepata alama ambazo tulikuwa tunazitarajia. Nafikiri ni kickstart nzuri. Tulitoka nao sare kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi hii ya kwanza, lakini tukawaambia Chamazi tunawaalika, wamekuja Chamazi, wafikiri wameona, wameanza kufunga goli, nikasema leo, lakini mpaka inaisha nasema leo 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 leo.
Mm. Na ukawaambia watakuja. Mm. Mm. Mm.
Ibwe baada.
7 jumlisha 2 ngapi?
9.
Assist hizo za Faisal naongeza tena.
Anajua huyo. Kuna yoyote kati yetu hapa na mashaka na Faisal Salum Abdallah?
Kuna watu wanamwendea.
Kina nani?
Isije akatekwa na dirisha hili dogo.
Sisi sio wamteke, kwani wapate shida ya kuteka Faisal? Waje, nimekuja na tajiri huyo hapo Jamal Bakhresa leo amesema anayetaka Faisal. Nazungumza naye nasikia. Anayetaka Faisal, anayetaka Sila, anayetaka zaka za kazi, alete proposal ubaoni, watu wakae tuzungumze, weka ofa tukupe.
Na tabia ya Azam FC ni kuweka wazi mchezaji akitakwa, mpaka sasa hivi hamjaweka wazi.
Na siku utakayoleta proposal, yaani ukileta saa 4 mchezaji fulani tuko kwenye majadiliano.
Siku hiyo hiyo.
Kwa hiyo mpaka sasa hatujasema kitu.
Kuna watu mko kwenye majadiliano.
Hakuna, hatujazungumza na timu yoyote, hakuna mchezaji yoyote ambaye ameomba kutoka kwetu, na sisi tunaendelea kusubiria ofa. Wenyewe tuna shida na hizo hela sasa hivi.
Tuligusia dirisha dogo sasa. Tumeshazoea Azam ikifikaga muda wao ndo wanaanzaga kucharuka kwenye dirisha dogo. Sasa hizi tumeona kama bado mpo kimya hivi. Bado mnasaka panya na
No. Unajua kuna wakati inabidi ushambulie wazi, kuna wakati inabidi ushambulie kwa kushtukiza. Ilikuwa lazima tumalize kwanza hii mechi ya leo ili wachezaji wawe kwenye comfort zone. Baada ya hapo kuna mapumziko marefu kidogo mpaka ligi itakaporejea, na kama ambavyo mnajua kwamba kipindi hiki tunakuwa tunakitumia kwenye Kombe la Mapinduzi, this time around ni timu za taifa. Kwa hiyo klabu hizi wachezaji wanapumzika na nini, tulikuwa tutaki kuwatoa watu kwenye reli kwamba wewe haupo, wewe umo, wewe haupo. Tushamaliza hii mechi, kuanzia kesho sikilizieni milio. Wachezaji wataingia na wachezaji wengine watatoka, kwa sababu ni lazima tutengeneze. Kufa ni lazima ili uende peponi. Huwezi kwenda peponi tu kama chafi.
Tukiuangalia msimamo sasa, Azam FC wanashika nafasi ya tatu, nafasi ya nne kwa Singida Black Stars. Mnaonekana sasa pale ndo kama mmetolea macho kweli kweli kwenye zile nafasi mbili za juu.
Sisi tunataka kucheza kwa kiwango cha juu, kukusanya alama nyingi inavyotosha, ikibidi kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Ndio target ambayo tuko nayo, na ndio maana kila nafasi ambayo tunaipata tunaiutilize vizuri. Kuna mechi baadhi tumeyumba, tunatoa pole na samahani tunaomba kwa mashabiki wetu, kwa sababu mpira ni ndio ulivyo. Kuna muda inabidi ufungwe, kuna muda inabidi ushinde. Lakini pia nyakati tukishinda tunasherehekea kwa pamoja. So hatujali kuhusu wenzetu wako wapi. Sisi tupange vizuri mechi zetu zinazofuata, tushinde kila mechi inayofuata vizuri kwa mpangilio, yalobakia huko tunamwachia Mungu. Sisi mapambano yetu yanaendelea.
Kuna mmoja alizungumza kusema kwamba mmewashikia tu, lakini wao walivyokuja saizi ndio wako kileleni.
Tumalize ligi. Tumalize ligi. Si ndio tumemaliza raundi ya kwanza, tumeanza raundi ya pili leo. Sisi tumalize ligi. Kuna mechi 14 ziko hapo. Shekhe.
Kwa ile kauli ambayo wanasema mmewashikia.
Kila mtu anaweza kuongea bwana, hata chura kwenye maji anapiga makelele.
Hivyo maliza basi baada ya kusambaa picha za benchi la ufundi ambalo mmefanya marekebisho.
Subiri.